Mkuu wa wilaya umeandikiwa, nyinyi chapeni kazi. Tena uzuri mkurugenzi nakufahamu vizuri sana. Meya nakufahamu vizuri sana. Mkuu wa wilaya nawafahamu vizuri sana hapa. Nyinyi nyosheni rula hivi. Yaani hivi. Kama kuna mtu yoyote anataka kuwa na sauti na mkoa wa Dar es Salaam, ampigie Chalamila. Mimi ndiye msemaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa Mheshimiwa Rais nitalifafanua hili liko hivi. Nyinyi ni mradi simamieni haki za watu. Tekelezeni uongozi bora. Watu wanalialia mahali, tokeeni, wasikilizeni fairly. Si mnanielewa mpaka hapo? Mambo mengine yote nyosha rula namna hii. Vibaka wa masuala haya wapo wengi sana. Ndio kama nilivyosema, wapo wengine watakuwa mpaka kwenye maofisi yetu. Mpaka kwenye maofisi yetu. Mimi nimekwenda kwenye Wizara ya Ardhi pale. Kuna watumishi wanaiba mpaka mafaili ya hati. Wanakwenda kuandaa mikataba. Wanasema wameuza, wameuziana mikataba fake. Hati inatoka nyingine juu ya hati. Wanatumiwa watumishi wetu kuiba mpaka hati. Sijui kama mnanielewa. Akina mama wanalia, kina baba wanalia, wajane wanalia, watoto wanalia. Na mikataba imefojiwa. Nyumba inauzwa, mtu anashangaa inauzwa, hata uelewi imetokeaje. Watu wamebadilika, wamekuwa ni wauaji kwenye mataifa hayo. Right, mngemsikiliza rais wetu anachokihitaji na anachokitaka, tungeweza kubadilika kama alivyosema mstahiki, tungeweza kuokoka hata asubuhi. Mambo haya kama alivyosema yule binti pale hayawezi kufanikiwa kama hayana mgongo wa viongozi sisi. Na hii nakwambia mkuu wa wilaya, fuatilieni vizuri sana. Hayawezi kufanikiwa kama hayana mkono wa viongozi walioko kwenye maofisi yetu sisi. Huko nako ni kwa kushughulikia, ni kutifua. Unajua mimi nilikuwa sijaanza kazi, ili nikueleze ukweli. Tangu nimehamishwa Dar es Salaam, kazi bado sijaanza. Haki ya Mungu nawaambia. Ile kazi yangu mimi kama mnavyonifahamu kwa wilaya, mimi sijaanza bado. Nitakapoanza kazi mpaka mtasema huyu jamaa amevuta bangi au amekweje. Lakini kazi sijaanza. Hii nawathibitishia. Kazi bado sijaanza. Huwa mimi nikianza kazi kuna kitu huwa naona kuna furaha. Furaha yangu mimi huwa sio hivi ninavyoona. Furaha yangu ipo. Yaani nione tapeli ameingia mahali fulani ndio furaha. Yaani hiyo ndio furaha yangu mimi. Kwa hiyo kazi sijaanza. Nilikuwa likizo tu bado. Kwa hiyo mzee, nakupa wiki mbili mkuu wa wilaya. Wiki mbili fanya yote. Na unipe ripoti ya machinga wilaya. Nipe ripoti pote hapa. Lengo letu ni nini ndugu zangu? Tunataka nyinyi pia mkikaa hapa mkae kwa starehe. Na nasema hata kama tutakuja kuboresha soko hili, lazima majina yenu tutakuja mwenyewe tunayaandika. Tunaboresha, unarudi pale ulipokuwa. Tunaboresha, unarudi pale ulipokuwa. Kwa sababu lengo tunalolikataa ni kwamba wewe usije ukajiingiza kwenye mtego na wewe kuwa dalali wakati serikali inakufanyia wewe. Si kama mnaelewa mpaka hapo jamani? Ieleweni azima ya Mheshimiwa Rais wetu. Nimekushawaambia matusi mengine wanapelekewa viongozi wetu kwa sababu ya upumbavu tulionao viongozi ambao tumeteuliwa kushindwa kutatua shida za watu. Mautapela yanatokea huku tumenyamaza. Mwisho ndio unakuta mara majina yanatembea huku, mara majina yanatembea huku. Hao watu wapo. Na mstahiki meya sio kwamba anamtetea mtu, anaweza kutokea diwani wake akapokea hiyo mirungula kutoka huko. Hawezi kumtetea diwani kwa sababu sisi tuna tabia tofauti. Na ndio maana hata nyie mnajua vizuri sana kiongozi aliyoko hapa mnamjua vizuri, wala sio kubadhirifu. Mpe ushirikiano mkuu wa wilaya. Inawezekana mlikosea, mtajirekebisha. Lakini mkikuta nimejibadilisha hapa nikaanza kudili sasa na watu vizuri, huwa anakuwa kama mnyama. Hapo tena ndio pana tatizo hapo, na Mungu ndiye alivyoniumba. Huwa naacha kabisa huo binadamu nilionao, naingia kwenye dunia tofauti. Nikiingia hapo sasa huwa ni jambo jingine. Kwa hiyo badilikeni, fanyeni kazi nzuri. Watu wanaowasumbua toeni ushirikiano. Msitake wewe upande mabega ili kesho wewe usiwe tajiri. Tumia soko la makumbusho kesho kuwa tajiri. Na usikate tamaa, mazingira ndio haya haya. Hakuna mazingira mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.